Tarehe 17 Februari mwaka huu mimi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya tuzo ya chakula ya Afrika. Na tarehe ile 17 nilitangaza tukiwa Addis Ababa kwamba tunaambia dunia walete mapendekezo ya mtu au taasisi wanaona inafanya kazi nzuri sana ya kuendeleza kilimo na chakula barani Afrika ili iweze kupata tuzo ya Afrika kuhusu chakula. Baada ya pale tukaanza kupokea mapendekezo, lakini tukaona ile kasi imekuwa ndogo, kwa sababu tunataka tupate mapendekezo mengi kadri inavyowezekana. Mpaka ilipofika mwezi Mei tulikuwa tuna mapendekezo 101. Tukasogeza muda mpaka mwisho wa Juni 30. Na tuliposogeza muda pale tukapata mapendekezo 496. Baada ya pale yuko kamati ya wataalamu iko pale AGRA makao makuu na wataalamu wengine wakafanya kazi ya kuchambua mapendekezo yote yale 496. Baadaye wakapanda orodha ya 19. 19. You got a list of 19. Yes. Wakapata 19 ambayo yalikuwa yale sasa ndio wanadhani yafikiriwe. Katika mapende yale 19 yakaletwa kwenye kamati yetu. When was the 4th of August we met? Yes. Tarehe 4 na 5 mwezi wa 8 tukakutana hapa hapa Dar es Salaam kwa wale walioweza kufika na wengine wameweza kujiunga na sisi siku hizi kwa kutumia njia ya mitandao internet. Tukafanya uchambuzi, tukaenda katika yale 19, tukabaki na mawili, what remain with two. Tukabaki na yale mawili, tukaunda kamati ndogo ya sisi kwenye kamati. We set up a small committee of this committee. Sasa wafanye uchambuzi katika yale mawili yaliyobakia, lipi sasa iwe ndio mshindi? Na katika uchambuzi wa hayo ndio imepatikana hili shirika, taasisi inaitwa Pabla. Kwa sababu mwenyewe yupo hapa, baadaye atakuja ataeleza wanafanya shughuli gani. Lakini hili ni shirika ambalo lina shughuli yake ni utafiti na maendeleo ya mbegu za maharage. Na katika miaka yote waliofanya kazi wameshakuwa na uvumbuzi wa mbegu za aina 650. Na mbegu hizo kama nilivyokuwa nimeeleza pale, ziko zile ambazo sifa yake kubwa zinazaa sana. Kwa hiyo mkulima anapolima hizo anapata mavuno makubwa. Lakini ziko ambazo pia zina uwezo wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, hasa katika mazingira ya joto. Lakini mbegu ambazo pia zina lishe ya kutosha, zina madini ya zinc na madini ya iron. Lakini pia mbegu ambazo pia zina uwezo mkubwa wa kuhimili maradhi ama ya wadudu au maradhi magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo hawa ni Pan African Bean, ndio kamati yetu ndogo ikawachagua wakatuletea sisi kwenye kamati, tukasema chaguo lenu, pendekezo lenu sawa sawa, na ndio ambaye mwaka huu shirika hili limechaguliwa kwa kazi hiyo kubwa na nzuri wanayoifanya ya kuendeleza lishe Nchini barani Afrika na hususan kwenye eneo hili la maharage. Kwa hiyo ndio mshindi leo jioni. Mshindi huyo atakabidhiwa rasmi tuzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan katika shughuli itakayofanyika pale Ikulu Dar es Salaam. Tuzo yenyewe ni hii hapa, sura yake ndio hiyo. Lakini mnavyoiona hiyo, thamani ya tuzo anayopewa ni dola 100,000. Kwa shilingi za Kitanzania shilingi ngapi hizo? Milioni 250 ndio tuzo inayopata. Kwa hiyo kama akishinda mtu binafsi mambo mazuri. Eh? Kama anashinda mtu binafsi, lakini imeshinda taasisi hapa, imeshinda institution. Kwa hiyo mkurugenzi hawezi kujigawia mwenyewe, lakini hizo picha mnazoziona hapo ndizo za watu ambao wamepata tuzo. Hiyo angalia 2012. Hiyo ndio ilikuwa mimi nikiwa rais na tulifanyia hapa kwetu Arusha pale. Ndio ilitoa tuzo hiyo na wakagawana wawili. Huyu wa juu Ellen, picha amezikosea. Huyu wa juu ndio Dr. Agnes Kalibata. Sasa hivi ndio rais wa AGRA. Mama Agnes Kalibata. Na huyo wa kwanza ni Agnes Kalibata, wa pili Ellen. Ndio yule pale. Yule dada yule. Ameshawahi kupata tuzo hiyo. Kwa hiyo mambo mazuri. Si mnamuona hivyo takata takata hivi. Haisemi uongo. Kwa hiyo hii ni tuzo kubwa, ni tuzo kubwa, ni tuzo kubwa sana. Ni tuzo kubwa ambayo AGRA inaisimamia na kila mwaka sasa mmeona wamekuwa wana science wengi wamepokea hiyo tuzo. Basi na sisi tuombe Mungu siku moja tutapata na Mtanzania atakuwepo kwenye hilo. Kwa hiyo jamani, hiyo ndio habari yenyewe. Kama kuna maswali ulizeni sasa. I was using the other frequency. Yes? Yeah, because I'm local, otherwise they would disturb me outside. Sema kwa Kiswahili. So I finished. Okay, questions?
Asante Mheshimiwa Rais mstaafu. Mimi naitwa Doto Kadoshi, niko Kadoshi TV, always on time.
Kadoshi TV?
Yes.
Hiyo mpya hiyo.
Hiyo mpya. Na inaandika masuala ya uhifadhi na utalii basi. Ukiona inaandika mambo mengine yana connection na hiyo sekta.
Ndio.
Sasa jambo zuri kwa recognize hawa wanaofanya vizuri wanapewa tuzo, na nimeona ni tuzo nzuri na ina value kubwa kweli. Sasa kama mwenyekiti nilikuwa na swali moja tu.
Ndio.
Hamjafikiria hata waandishi wa habari na wenyewe wakatengenezewa mazingira ya kupata hizi tuzo, kwa sababu ndio watakuwa mstari wa mbele wa kuandika haya yana umuhimu gani, kwa sababu hii tuzo haiji hivi hivi. Umesema ina maharage ya huyu bwana yana lishe, yako resistant na whatever. Sasa wachambuzi wazuri wa haya mambo na kuipeleka huko iwe na manufaa ni wanahabari. Sisi tunaingiaje huko kwenye kuandika na tupate tuzo zenye viwango hivi hivi? Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Birama, let me say that his question is, you're only recognizing the scientists and those other guys. When are you going to give this award to journalists? Ellen, can you answer that? No. No, of course. Niseme kwanza kwa Kiingereza. Our committee just receives proposals. We are sourcing and we are not sourcing proposals. So if there is going to be someone who would recognize a journalist who has made an important contribution towards advancing the Africa food security agenda, And it's brought to our committee, we would definitely look into that. Nachosema sisi kamati yetu hatuambii tuleteni watu fulani watu fulani. Sisi tunapokea mapendekezo. Sasa tukipokea yale mapendekezo, hata kama atakuwa amependekezwa mwandishi wa habari, kama ataeleza vigezo, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, kwa hichi alichokifanya kimesaidia, kimehamasisha kuendeleza upatikanaji wa usalama wa chakula barani Afrika, atapata tu tuzo. Lakini sisi wenyewe hatuwezi kusema sasa tuleteni waandishi wa habari. Sisi tunatoa hiyo tuzo tu. Yes. Mmenielewa? Yeah.
Mapendekezo.
Eh?
Wanatoa haya mapendekezo.
Ni watu tu. Hata na wewe unajua tunapotangaza pale, tunatangaza tu, mtu yoyote anadhani kwamba kuna mtu, kuna taasisi inastahili kufikiriwa kwenye tuzo, walete. Tumeota majina 496. Kwa hiyo na waandishi wa habari wanaweza kuwemo tu. Ila sasa lazima upate mtu wa kuchombezea pale.
Sawa, umeeleweka.
Ukimkosa basi. Yes, madam.
Mheshimiwa Rais Mstaafu, mimi ni Restituta James, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe.
Ndio.
Ningependa kujua kuhusiana na haya maharage yana bei yake kwa wakulima na urahisi wake wa upatikanaji kwa wakulima wa Afrika na hasa wanawake ambao wako kwenye vijiji tofauti tofauti.
Maradhi maharage.
Hilo maharage ya yes, ya huyu alioshinda, yani kwamba upatikanaji, yes, upatikanaji wake.
Mbegu ya maharage. Jean Claude. Haya mtamu
Lakini swali lingine pia nilitaka kujua kwamba wewe umehudhuria mikutano mingi na pia uko kwenye nafasi kubwa kwenye mfumo wa vyakula, kwamba unaona nini juu ya huu mkutano na future ya chakula kwa ujumla kwa bara letu la Afrika.
Ya, sasa kwa hilo swali la kwanza hilo, Huyu bwana huyu ndio amepewa tuzo. Atakuja kusema kidogo, maneno mengi atasema usiku atakapokuwa amekabidhiwa. Maana hapa anaiona hivi hivi wala asisogelee. Hajapewa hapa, tumemtangaza tu. Inawezekana kati ya sasa na wakati huo tunaweza kubadili mawazo. Lakini haitatokea. Kwa hiyo huyu atakapokuja kuzungumza, muulize. The question, Jean Claude, is, unaelewa Kiswahili? Basi umeelewa hilo swali lake kwamba utakapokuja kuzungumza ueleze, je, mbegu hizo zitapatikana vipi? Na zinapatikana kweli ama tu ni mmebakia mnafanya utafiti wa wanasayansi alafu mmekaa nazo, lakini mbegu zenyewe kuzitafuta watu hawazioni. Kwa hilo sasa. Sasa maoni yangu kuhusu mkutano. Tanzania inaupokea mkutano huu mara ya pili. Mara ya kwanza mimi nikiwa rais, na wakati ule rais wa AGRA ni Kofi Annan. Tulifanyia Arusha pale Urudoto, tulifanya mkutano huo kwa mzuri, na katika mkutano huo ndio tumetoa hizo tuzo hizo, akapata Ellen na akapata Agnes Kalibata. Agnes Kalibata sasa hivi ndio mkubwa wa AGRA. Tutakwenda kumuona yule mama, naye alishapata tuzo. Ellen alikuwa ndio CEO wa taasisi moja muhimu pale Ethiopia inayoshughulikia biashara ya mazao. What was the institution?
Ethiopian Commodity Exchange.
The Ethiopian Commodity Exchange. Na mimi nilipokwenda kutembelea hiyo Ethiopian Commodity Exchange nilivutiwa sana na kazi wanayoifanya ya kuhusu bei za mazao ili wakulima waweze kupata bei ya uhakika, ili waweze kupata malipo yanayostahili kwa jasho lao. Unaona? Na hata tulipokwenda kule tulizungumza naye na tukaanza kutengeneza utaratibu wa kuanzisha commodity exchange hapa Tanzania. Sijui wamefikia nayo wapi sasa hivi. Unaona? Sasa umuhimu wa mkutano huu umeshaelezwa sana, nadhani na kuna makamu wa rais ameeleza, Dr. Mpango alipozindua, Na hakika na rais leo atakomelea. Huu ni mkutano ambao unakusanya viongozi wa serikali, wakuu wa nchi, mawaziri, unakusanya wafanye biashara, private sector, wanaojihusisha na kuendeleza kilimo, unakusanya watu binafsi, watu mbalimbali, taasisi kama hizo za utafiti. Ndio maana ukitembea kwenye hayo mabanda hayo unaona shughuli mbalimbali zinazofanywa za kilimo. Huu ndio mkutano pekee ambapo jitihada za kuleta mageuzi ya kilimo Afrika zinapoonyeshwa. Na kwa sababu imefanyika Tanzania hapa, kuna showcasing, na sisi naye tumejinasibu, tumeeleza nini kilichokuwepo hapa Tanzania kinachofanyika. Kwa hiyo ni mmoja mkutano muhimu ambapo nini kinachofanyika sasa hivi, hatua gani imefikiwa katika maendeleo, uvumbuzi gani mpya umefanyika kwa ajili ya kuendeleza kilimo, ndio mahali pake hapa na wafanye biashara. Lakini pia katika mkutano huu kuna inaitwa deal room, mahali ambapo sasa wale wawekezaji wanakutana na viongozi wa nchi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Hapa ni Afrika nzima iko hapa. Na huu ndio alikuwa anaeleza jana juzi Dr. Karibata kwamba ndio mkutano uliokuwa na wawakilishi wengi kuliko mkutano mwingine wowote Afrika, ndio wa kwanza huu, unaona? Na kwamba imefika mahali tu wamesimamisha sasa maombi ya watu kuja. Yaani wamefikia karibu 5,000. Ni wengi sana. Lakini wote wanakuja kwa ajili ya kujifunza kinachoendelea, lakini pia wako wanaokuja kwa ajili ya kuwekeza. Ni fursa hapa, viongozi wote wa nchi wako hapa. Nchi zote zimewakilishwa hapa. Kwa hiyo kama unataka kwenda kufanya biashara, kuwekeza kwenye kilimo Ivory Coast, utamkuta mwakilishi wa Ivory Coast yuko hapa. Wa nchi gani wako hapa wote. Kwa hiyo ni mahali ambapo watu wanaingia, watu wenye wataalamu mbalimbali, wanasayansi, watafiti wanakuja kuelezea tafiti zao kwamba sisi kwenye mbegu mzee hapa yuko na maharage yake, mwingine atakuja na mbegu za mahindi, mwingine atakuja na mbegu za mpunga. Kila watu wanakuja hapa na wanasayansi wako, ni mkusanyiko mkubwa wa aina yake. Ni kama vile unaweza kusema ni maonyesho ya kilimo, lakini katika ngazi ile kubwa. Inaonyesha, inakusanya utafiti na lakini katika ngazi ya Afrika nzima. Na
Mheshimiwa, mimi naitwa Suleiman Msuya, natokea gazeti la Raia Mwema.
ndio.
Kwa miaka 18 ya hizi tuzo,
Ndio.
naona kuna ndugu yangu Kibali hapa anaitwa Peter Mfinanga alishawahi kupata tuzo 2008.
Ndio.
Sasa swali langu nilikuwa nataka kujua wewe kwa nafasi yako hii uwepo wa ushiriki wa Tanzania wachache au kupata hizi tuzo, umejipangaje katika nafasi hiyo sasa ya swala ya kama mwenyekiti wa huo mambo ya chakula kusaidia Watanzania kuingia katika hizo, maana kwanza kufanya tafiti na vitu kama hivyo. Lakini swala la pili ilikuwa ni kuhusiana na, nakumbuka wakati hujaondoka madarakani ulikuja na wazo la kuwepo na uwekaji wa virutubisho kwenye vyakula,
Uwekaji wa
virutubisho kwenye vyakula. Sasa
food fortification.
na ile ulifanya vile baada ya kuona kinachozalishwa kule hakina hivyo vitu.
Ndio.
Na mkutano kama huu, lugha kubwa inayozungumzwa hapa ni swala la kuzalisha kwa wingi, lakini teknolojia na biashara kubwa ya kilimo.
Ndio.
Kuna changamoto ya uzalishaji wa chakula vyenye virutubisho hasa kwa sababu mbegu zinazotumika sio za kizamani, za asili, ni za kisasa. Labda hili wewe unalionaje kwamba mikutano kama hii na swala la kuweka msukumo wa swala la kuwepo kwa vyakula, uzalishaji wa vyakula ambao vina virutubisho na sio kufikiria biashara zaidi?
La kwanza swali lake huyu anataka kwa sababu mimi natoka Tanzania ndiye nikapendelee. Haiwezekani. Hatuwezi kufanya hivyo. Watu alishinda mfumo yule Msuya kwa sifa tu. Anacho kazi anayofanya kwenye field imetambulika, akapata tuzo. Unaona?
Kwa hiyo ikiwa mapendekezo ya Watanzania, na yamekuwepo mapendekezo ya Watanzania, lakini safari hii imeshinda Pabla. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee tu, kila mwaka mapendekezo yatolewe, uchambuzi utafanyika, lakini hatuwezi kupendelea kwa sababu mwenyekiti pale ni Mtanzania basi na Mtanzania naye apate dola 100,000 kwa upendeleo. Hatuwezi kufanya hivyo. Tukifanya hivyo na heshima ya hii kamati itakuwa imekwisha. Sasa kila mtu sasa mwaka huu kwa sababu natoka Tanzania, Dokta hapa anatoka Kenya, kwa hiyo mwaka ujao tutampendelea Mkenya. Dokta pale anatoka Ethiopia, mwaka unaofuata Ethiopia. Birama anatoka Mali, mwaka unaofuata Mali. Hatuwezi kufanya hivyo. Hatuwezi kufanya hivyo. Inachaguliwa kwa ubora, kwa misingi na vigezo vilivyokuwepo. Katika mkutano huu swala la lishe ni miongoni mwa mambo yanayozungumzwa. Kwa kama mna interest na hiyo, angalieni tu kwenye ratiba. Which segment is discussing nutrition?
Mheshimiwa Rais, tunasisitiza wataangalia kwenye ratiba ni ipi ili waweze kwenda kwenye vipindi husika.
Nipo nutrition, yani tunazungumzia usalama wa chakula, lakini chakula kilicho bora. Na kwa kutambua hilo ndio maana tunazungumzia Bwana Maharage hapa amechaguliwa. Na tumeeleza moja ya sifa yake ni kwamba maharage hayo pia yanalishe. Maharage ambayo yanapambana na ukame, maharage ambayo yanazaa kwa wingi, maharage ambayo yanalishe iko iron na zinc. Iron ndio damu. Madini yako chuma kikosekana kwenye damu unapata matatizo ya upungufu wa damu. Unaona? Na zinc muhimu sana. Hata wakati ule wa corona ule watu walikuwa wanaambiwa watafute sana vyakula vyenye zinc kwa sababu inasaidia sana kwenye kinga ya mwili. Maharage hayo ya aina hizo yapo, unaona? Yanayoweza kuhimili maradhi na wadudu. Sasa kwa hiyo nadhani hayo yote yamezingatiwa, na katika mkutano huu kila kipengele muhimu kinachohusu lishe, watu wa mpunga wapo wanazungumza habari ya mpunga hapo, watu wa mahindi wanazungumza mahindi, wa maharage wanazungumza maharage, wengine wanazungumza masuala ya biashara ya mazao, wengine wanazungumzia habari ya lishe. Watu wapo katika yote hayo yamezingatiwa katika mkutano huo. Nadhani tuangalie tu ratiba ile, naweza kwenda kuchagua pa ile segment unayoipenda, nenda kashiriki. Basi nadhani
Mheshimiwa, naitwa Makrina, natoka East Africa TV na East Africa Radio.
Samahani mheshimiwa, labda lingekuwa swali la mwisho ili aongee mshindi alafu tunani muda kidogo.
Swali langu, tunataka tuangalie, tukiangalia sasa hivi vijana wengi sana wamejikita kwenye kilimo, lakini pia tukiangalia Afrika ina changamoto kubwa ya ajira na sekta ya kilimo inaweza ikawa mwarobaini kwa Afrika katika ule mnyororo wa thamani.
Ndio. Ndio.
Kuna namna yote ambayo mnaweza mkaangalia for future kwa ajili ya kuinspire vijana wengine ili wasione kilimo ni kama kitu ambacho sio, sababu vijana ndio wengi, hata ukiangalia kwenye statistics kwamba wale vijana ambao wanafanya vizuri kwenye sekta ya kilimo na kwenye uzalishaji wa chakula, angalau tukawapa tuzo ili kutoa motisha kwa vijana wengine ambao wamekaa vijiweni wanalalamika hawana ajira.
Ndio. Tuzo. Sawa. La kwanza, Tanzania inaanza jitihada hizo. Building Better Tomorrow. Na leo rais anazungumza na vijana. Leo Rais Samia anazungumza na vijana. Anazungumza na vijana na hasa ushiriki wao kwenye kilimo na kwa nini kilimo kina matumaini makubwa ya ajira. Huko kwingine huko hizi ajira za kuajiriwa hizi, wakitangaza nafasi 100 za uhamiaji wanakwenda watu 4,000. Sasa kule matumaini ni madogo. Lakini kilimo ndio inaweza kuwa absorb wote. Lakini kilimo cha namna gani? Sasa ile building back tomorrow, building better tomorrow ndio ambayo inakuwa inatoa majawabu ya hayo. Wizara ya Kilimo inafanya, Wizara ya Kilimo inafanya hiyo chini ya uongozi wa Hussein Bashe waziri.
Ndugu Msigwa ananikumbusha hapa, mjadala wa lishe utafanyika leo mchana. Basi mtatafuta chumba chake mtakwenda. Kila kitu hapa kinazungumzwa, kinacho chakula na lishe kile kipo. Lakini nachosema ni kwamba ni jambo ambalo kwanza lazima tutoe compliments kwa rais na serikali kwa kuona namna gani ya kuwahusisha vijana kwenye kilimo. Vijana jembe la mkono linawapa taabu kidogo. Lakini sasa ukiambia ile jembe la mkono tena afadhali ile la Kisukuma, lakini ile la Kikwere la kuinama kabisa lile, kile kijembe kile kidogo kile vijana kule huwaone. Angalau la watani zangu lile tunaita sisi ngwamba. La Wasukuma kidogo lina nafuu, lakini sisi ile kule kwa shemeji zangu wanaita chingondola, ile unainama kabisa hivi. Sasa Building Better Tomorrow ina focus zaidi katika kuwashawishi vijana waingie kwenye kilimo, na wameanza. Mimi nadhani tuone namna gani tuitambue hiyo, na ninyi waandishi wa habari itambueni vizuri ile initiative ya rais na serikali, ielezeni, mwashawishi vijana waweze kujitokeza. Mle mfano utakaotumika pale unaweza ukaendelea kuweza kuendelezwa. Lakini ni kweli kabisa kwamba kilimo kinatoa fursa kubwa ya ajira kuliko sekta nyingine yoyote. Sasa ngoja mimi nimalize ili huyu bwana tumpe mkono rasmi aseme naye mumsikie, lakini maneno mengi atayasema kule atakapopata hiyo tuzo. Hapa mtamuuliza maswali, kwa nini maharage haya mbegu inapatikana? Mimi pia ningempata mapema ningemuuliza. Nilikuwa Angola juzi juzi, na kuuliza swali utalisemea. Nilikuwa Angola juzi juzi nimekuta maharage meusi, black beans, ambao sisi kwetu hatuna, alafu matamu sana. Kumbe unajua na mwenyewe kwa nini sasa hakuna mbegu za maharage meusi? Unajua nilichokuja kujifunza duniani huko. Unajua sisi hapa watu wanadhani kula maharage ni kitu cha umaskini. Kule jamii hii ya Spain na Wareno, chakula chao chote kikikosa maharage hawajapata chakula. Wewe ukienda Spain kule, ukienda kule ukiruka maharage wanakushangaa kweli, kwa sababu maharage ndio chakula chenyewe. Simumsikie nani bwana Polepole akihimiza kwamba Cuba kule kuna fursa ya kwenda kuuza maharage. Kwa sababu wale wenzetu wale jamii ya wazungu wa Spain na Wareno, maharage ndio chakula chao kikuu. Mimi mara ya kwanza nimekwenda sehemu inaitwa Monterrey nilipokuwa waziri wa mambo ya nje. Restaurant, kila unapokwenda kwenye restaurant lazima maharage ndio chakula. Nikauliza sema bana, huku kwetu sisi ukikosa maharage ni kama vile hujala, kama watani zangu wakikosa ugali.